Kwa hiyo naamini sasa sisi tulikuwa shida yetu kubwa kabisa pale mbele, ndio tulikuwa na shida hiyo pale mbele, lakini uwepo wa Mugalu sasa hivi, Kagere yupo, mimi naamini na kwenye ligi kuu Chama yupo kama kawaida, na ndio maana siku hizi tena usikii tena dokta. Ushasikia dokta tena tangia jamaa amerudi kwenye mpira wake, midfield ya mpira, yani yule ndo Xavi Hernandez, fundi mpira tangia amekuja, umesikia dokta? Tangia Chama amekuja, wanajua hiyo haina ubishi.
Nadhani tumefanikiwa kuingia Simba, amefanikiwa kuingia hatua ya robo fainali. Hatujajua tutapangiwa na TP Mazembe, na endapo tutapangiwa na TP Mazembe, huyu amekuwa akitusumbua sana. Sisemi mimi Simba, ni kwa sababu pia mimi ni Mtanzania, sio kisumbua sana pindi anapokutana nayo. Hata tumeona katika wakati Simba Day ipotea goli moja, tukipangiwa naye nini ambacho unaweza ukakizungumza?
Haya ni mashindano ya kimataifa. Kikubwa zaidi kwamba ukishakuwa unashiriki ya mashindano huwezi ukachagua nao unakutana naye. Wewe si mkubwa, lazima ukutane na mkubwa. Unapokuwa unakutana na timu kama National Ahli, TP Mazembe, kadiri ya siku zinavyozidi kwenda kuna kitu kinaongezeka. Pale ulivyokosea mwaka juzi, naamini unaweza kujirekebisha mechi ijayo ukaperform. Sisi hapa tumeshinda mechi nyingi nyumbani, lakini kila tunapokutana na wakubwa wenzetu shinda pia. Mazembe hatujawahi kumfunga hapa nyumbani kwa hii miaka karibuni, lakini mimi naweza nikasema kitu kimoja kwamba Mazembe tunaweza tukamfunga, uwezo upo, kwa sababu na sisi sasa hivi tushajifunza, na uzuri kwamba target yetu mwaka huu sio robo tena. Kama robo yani ndio ingekuwa kombe, na sisi tungekuwa na vikombe vitatu sasa hivi vya mashindano ya kimataifa. Lakini tumekaa, benchi limekaa, viongozi wamekaa, kocha anajua kwamba tunachokihitaji sasa hivi tufike hatua ya nusu fainali. Kwenye robo robo hapa sasa hivi, wakati uwezo wa kula nusu tunao bwana, kwa nini kila siku tunakula robo? Kwa hiyo Mazembe asije kwa sababu ya kusema Tanzania na matokeo mazuri, kama endapo tukikutana na yeye, mimi naamini ile kauli ya kwa Mkapa toki mtu, na hiyo mechi ya Mazembe kama ndo anakuja hapa tunakutana na Mazembe, kitakuwa kisasi kimoja cha hatari sana. Yani ni kisasi.
Jana tumeingia uwanjani tukiwa tuna pressure kwa sababu tunataka tuingie hatua ya robo finali. Tulitegemea ushindi mkubwa vile.
Ya kwa nyumbani kwetu ushindi kama ule wa kawaida, kwa sababu naweza nikasema wale wajomba kwao walicheza mpira mzuri, na jana walicheza mpira, na jana sisi yani watu tulikuwa tunafunga zaidi ya goli 7. Sema kipindi cha kwanza ilikuwa umakini, ile pressure, unajua zile ahadi ahadi za wachezaji. Na ndugu yangu kasema kitu kimoja kwamba yani kipindi cha kwanza kama Bernard Morrison, yani ile pressure tu kwamba kwa nini ile Sakho, kwa nini amekuja afu Sakho anaimbwa, kwa nini na mimi nisioneshe na mimi niimbwe, japo kwa anaimbwa, lakini Morrison huwa anaimbwa kwenye matukio fulani vyo muhimu zaidi. Umeona? Sasa jana mwalimu ameanzisha ni game plan, kumwanzisha Banda nje, akamchukua Morrison kumwacha Banda nje, Morrison akaanza, lakini pia Kagere nje akamwanzisha Mugalu. Haina ubishi.